Sisi tunakushukuru sana wewe mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia mpaka muda huu. Asante sana kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe 255 Sports Updates, lakini kama bado hujasubscribe basi unachelewa kupata taarifa zote za kimichezo, tetesi za usajili pia. Kama unahitaji wa kwanza kupata taarifa moto moto za kimichezo, fanya kusubscribe 255 Sports Updates. Yes, kwa leo taarifa kubwa katika mitandao ya kijamii ni kumuhusisha Luis Jose Miquissone. Kama bado haijakufikia hii bana, mazungumzo kati ya Simba na klabu ya Al Ahly kutoka kule Misri kwa ajili ya kumrejesha Luis Miquissone Konde Boy huyu pale mitaa ya Msimbazi, tunaarifiwa kwamba bado yanaendelea. Wanasimba wanapaswa kukesha wakiomba ili mazungumzo hayo yaliyoanza yaishe salama, Konde Boy arejee pale mitaa ya Msimbazi. Yes, nafikiri wote tunaukumbuka ule moto wa Miquissone, ile combination ya Miquissone pamoja na Chama ilikuwa ni hatari sana, bila kumsahau Meddie Kagere. Yes, bana, lakini tukisalia hapo hapo Msimbazi, Pape Ousmane Sakho huyu ni mchezaji ambaye inatajwa kwa sasa yupo mguu ndani mguu nje. Ahmed Ally amethibitisha hilo siku hii ya leo akizungumza na wanahabari. Ahmed Ally yeye anasema kwamba Pape Ousmane Sakho ni mchezaji mzuri na kwa sasa wamepokea ofa nyingi kwelikweli kumhusu yeye, na hata Al Ahly pia wapo, Al Ahly wamo bwana, wanahitaji huduma ya Pape Ousmane Sakho. Sasa nini hatma ya Sakho? Ahmed Ally anasema kwamba bado wanaendelea kutuliza akili na kama itawezekana watamuuza. Hivyo Sakho anatakiwa na timu nyingi sana, tena timu kubwa hapa barani Afrika. Kwa upande wa Clatous Chota Chama, wote tunafahamu kwamba baada ya kuwepo kwa mgongano baina ya viongozi wa Simba juu ya kuvunja mkataba wa Chama, sasa mambo ni shwari. Kama ulikuwa hujui, basi mimi ninakujuza kwamba Clatous Chota Chama ataendelea kusalia Simba na muda si mrefu atasaini mkataba mwingine. Niamini mimi bwana. Unaambiwa hakuna mpango tena wa Simba kuachana na fundi Triple C. Sasa ataendelea kusalia katika mitaa ya Msimbazi msimu ujao. Bana, hizi ni tetesi za soka lakini tusiwasahau ndugu zetu wa Jangwani. Klabu ya Yanga kwa sasa, taarifa ambayo imetufikia mikononi na tukiwa na uhakika nayo kwa asilimia 99, moja tunamwachia Mungu. Klabu ya Yanga imekamilisha usajili wa kiungo Aziz Ki kutoka ASEC Mimosas. Kilichobaki ni kumtambulisha tu kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa soka, na hii ni baada ya kuwa na mkataba naye wa awali kwa kipindi cha muda mrefu kwelikweli, na inaelezwa kwa sasa kiungo huyo amesaini mkataba kamili na wananchi. Kwa hivyo Aziz Ki tayari ni mchezaji halali kabisa wa Young Africans. Bana, unahitaji kujua timu yako inamsajili nani ama inaachana na nani? Basi unachotakiwa kufanya, subscribe 255 Sports Updates ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo, tetesi za usajili zisipite mbali na wewe, ili uweze kufahamu nani anakwenda wapi na nani anamwacha nani. Basi fanya kusubscribe. Mimi naitwa Charles Skills, niko na mwanangu Elia Sabai. Yes, hivi ndivyo ambavyo sisi huwa tunafanya, ni kukujuza taarifa zote muhimu za